Yetu, kujitoa maisha yetu, kujitoa nafsi zetu katika kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni lini utamtolea Mungu? Sio pale utakapopata. Yaani umepata vitu vingi ndipo unaweza kumtolea Mungu. Watu wanavyo vitu vingi sana, lakini hawawezi kumtolea Mungu. Watu wanapata, wana ng'ombe, wana mbuzi, wana kondoo, wana fedha, wanafanya biashara, lakini hawajawahi kumtolea Mungu sadaka zao. Na hata kama wanatoa, wanatoa sehemu ya vile vilivyosalia. Hawajawahi kutoa sehemu ya kumi ya mapato yao. Hawafanyi kwa uaminifu kwenye maisha yao. Hata kama ni zaka yake haitoi kwa uaminifu, anaitoa ili kwamba ajulikane ametoa, ili kwamba jina lake wale waweka rekodi, jina lake liwe kwenye rekodi kwamba katika wale wanaotoa zaka, lakini si ya uaminifu, si ya uaminifu. Nini kinahitajika mbele za Bwana? Toa maisha yako kwa Bwana. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, sadaka inayokubalika, moyo uliopondeka na kunyenyekea, Bwana hata udharau. Bwana Yesu asifiwe. Utatoa sadaka yako, haijalishi unatoa shilingi 100, haijalishi unatoa milioni, haijalishi unatoa senti 2 kama ile mama mjane, lakini Bwana ataithamini sadaka yako. Mungu haangalii wingi wa sadaka, Mungu anaangalia mioyo yetu namna gani inamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umetoa mwili wako, umetoa muda wako kuja kanisani, na inawezekana haujabahatika kunyosha mkono wako kwa mali yoyote, maisha yako uliyoyaleta hapa mbele za Bwana ni ya thamani sana. Sadaka yako ya fungu la kumi, sadaka yako ya shukrani, sadaka yako yoyote uliyoitoa ni sadaka yenye maana sana mbele za Bwana. Wewe ulioko kule nyuma, wewe uko hapa mbele kwa ajili ya mafungu ya kumi, tumeweka tu utaratibu huu kwamba wale wanaotoa mafungu ya kumi watakuwa wanatuwakilisha sisi sote katika sadaka zetu ambazo tunazitoa. Nami nataka kuomba na wewe. Bwana wa neema, Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa pekee, haujawahi kubadilika siku zote. Unapendezwa na mioyo iliyojitoa kwako, watu ambao mioyo yao imepondeka kwa sadaka hii ya asubuhi ya leo na ya siku ya leo. Mungu, kila mmoja ambaye aliwaza kwenye akili zake tangu alipotoka siku ile Jumapili ya Jumatatu mpaka leo siku ya Jumapili tena nyingine, ndani ya moyo wake alisema kwamba sitakosa katika ibada. Lakini kuna watu waliwaza kwamba sitaenda, lakini Mungu, sadaka ya mawazo yao iliyojitolea tayari kwa ajili ya ibada ya siku ya leo yawe ni sadaka yenye maana kwako, e Bwana. Onyesha fadhili zako na rehema zako katika kuwahudumia. Asante kwa sadaka ya muda wao, asante kwa sadaka ya mawazo yao, asante kwa ajili ya sadaka ya mioyo yao, asante kwa sadaka ya mali zao walizozitoa, asante kwa sadaka ambayo imetoka katika kilindi cha mioyo yao, asante kwa mafungu ya kumi ambayo watoto wako wamekunyoshea mikono yao mchana wa leo na siku hii nyingine kutoa kwako katika jina la Yesu Kristo, sawasawa na ahadi zako, sawasawa na neno lako linavyosema. Bwana, kawakirimie baraka zako, kawakirimie wingi wa fadhili zako. Niombalo leo siku ya leo, e Bwana, wapate kibali machoni pako. Naomba kibali chako kwa kanisa lako, naomba kibali kwa wanawake, naomba kibali kwa watoto, naomba kibali kwa wamama na wababa, naomba kibali chako kazini kwao, kule wanapofanyia kazi, kwenye biashara zao, kwenye ofisi yake, jina lake linapotajwa kwa ubaya wakaseme hapana, huyu ni mtu mwema. Tunahitaji nini mbele zako e Bwana? Naomba kibali kwa ajili ya watoto wako wanapowaza juu ya biashara zao, watu wengine wanapopita waseme hakika hapa ni mahali pazuri pa kufanya biashara. Kila biashara iliyofanywa na sadaka hii imekuja mahali hapa ipate kibali machoni pako, na ipe hiyo biashara, ipe hiyo biashara machoni pa watu wengine pia Bwana, waweze kufanya vyema, wawe ni watu wa kununua, wawe ni watu wa kutoa, wawe ni watu wa kununua, wawe ni watu wa kutoa katika Jina la Yesu Kristo, usipotoa kibali wewe Bwana, tunaweza kutengeneza biashara na mazingira ya biashara, lakini watu wakawa wanapita, hawawezi kuingia kwenye maduka yetu, hawawezi kuingia kwenye vibanda vyetu vya biashara, hawawezi kutuita upande wa pili, hawawezi kusema tunahitaji, tunahitaji. Wataona kama mtu apitaye asiye na thamani. Lakini Bwana, naomba siku ya leo, asubuhi ya leo, wakati huu tena, naomba kibali kwa ajili ya biashara za watoto wako, naomba kibali chako katika kazi zao, maofisini mwao wanapofanyia kazi, wakaseme tuna jina la mtu mmoja, tunatamani kupata watu wawili wa kuwapandisha nafasi, ya kuwapeleka kozi, ya kuwapeleka safari. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tunataka majina ya watu hawa, tunataka watu wawili wa kuwateua wasimamie kitengo hiki, wasimamie nafasi hii, wasiingie kwenye ofisi hii, waanze kuingia kwenye ofisi hii, tuwapandishe daraja kutoka chini mpaka wafikie mahali ambapo sasa tunatamani wapafikie, katika jina la Yesu. Majina yao yasikosekane, kibali chako kitoke kwako, kibali chako kitoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanatafuta kazi, wale ambao wameandika barua zao wanatamani kusikia majibu, wale ambao wanatamani kuona majibu ya majibu ya barua zao kwamba sasa wamekubaliwa katika kazi wanazozitafuta, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wape kibali chako. Vikao vinapokaliwa, majina yao yapate kibali, hata kama wapo wenye sifa nyingi zaidi, lakini majina ya watoto wako yapate kibali, kama ambavyo jina la Daudi lilijitokeza likapata kibali katikati ya wana wa Yese. Jina la Daudi mtoto mdogo achungaye kondoo, jina lake likapata kibali. E Bwana, fanya majina ya watoto wako yapate kibali katika kazi zao, katika biashara zao, katika utumishi wao, kibali chako kiwe pamoja nao. Ninakushukuru e Mungu, we Mungu wa kibali, ukawatendee hivyo katika maisha yao. Kibali chako e Bwana kwa watoto wao, kibali chako e Bwana kwa familia zao, kibali chako e Bwana kwa kanisa lao, kibali chako e Mungu kwa taifa lao, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaamini umesikia na kujibu, nasi tunapokea hayo yote, tunakipokea kibali chako katika mambo yote ambayo yako mbele yetu kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Mungu wa mbinguni atakuwa anawabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hawa wanamalizia kutoa sadaka, nina mambo mawili ya kufanya, mawili matatu ya kufanya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie heri ya mwaka mpya.